Ya, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Simba wa kabila la Yuda. Ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu, na leo tunakwenda kuangazia somo linalosema utakatifu mashakani. Utakatifu mashakani. Andiko kuu ni kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16, anasema bali kama yeye alivyo mtakatifu aliyewaita nyinyi, ninyi pia mtakuwa watakatifu katika kila jambo, kwa kuwa imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Ndugu zangu, utakatifu ni hali ya kutenganishwa na dhambi na kumtii Mungu kwa moyo wote. Hata hivyo, tunapokabiliana na mashaka, majaribu au majaribu ya dhambi, ndipo tunaonyesha ukweli wa utakatifu wetu. Utakatifu si utendaji wa maneno tu, bali ni mtazamo wa matendo yanayofanana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima tukumbuke kwamba mashaka hayana nguvu juu ya utakatifu. Mashaka siku zote hayana nguvu juu ya nini? Juu ya utakatifu. Katika kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 40, kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 7 anasema, kwa hiyo jitwaeni kwa Mungu, shindaneni na shetani naye atawakimbia. Naye atawakimbia. Kwa hiyo mashaka katika wokovu si jambo ambalo tumeumbiwa nalo, bali ni mambo ambayo shetani huyaweka ili kuvuruga uwezo wetu wa kawaida wa utendaji wa mambo. Kwa hiyo mashaka hujaribu kuvuruga amani yetu, kudanganya au kutuletea hofu. Lakini kwa mtakatifu aliye na uhusiano thabiti na Mungu, shetani hana nguvu ya kudumu juu yetu. Utakatifu hutoa kinga ya kiroho. Ndugu zangu, mtumishi wa Mungu Yosefu au Yosefu au Yusufu alikabiliwa na vizingiti vingi, kufungwa, kuharibiwa heshima yake, lakini alibaki kuwa mtakatifu kwa Mungu. Hii ilimwezesha kushinda kila jaribu. Kila jaribu alibaki ameshikilia msimamo na mtazamo wake ambao aliona kwamba asije akamtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo jambo la msingi, tukitunza utakatifu wetu pale pale, hata pale tunaposhindwa kwa muda au kujaribiwa, Mungu atatusaidia kushinda na kutoa ushindi wa kiroho. Watu wa Mungu, kama nilivyosema kwamba Yosefu alikabiliwa na vikwazo vingi, kina Ayubu pia walikabiliwa na vikwazo vingi, kina Ibrahim mpaka kuitwa mababa wa imani walipita katika vikwazo vingi, lakini ule moyo wa kuisimama tena, neno la Mungu linasema ya kwamba mwenye haki ajapoanguka hata mara saba atainuka tena, atainuka tena. Kwa hiyo inuka tena, haijalishi umejidharau mara ngapi, haijalishi umejiona ya kwamba umemkosea Mungu, hufai kuishi, lakini mimi nakwambia hizo ni hila tu za mwovu shetani. Unafaa kuishi na wewe ni kiumbe teule cha Mungu, na Mungu amekusudia jambo jema katika maisha yako. Mashaka yanatokea kwa sababu ya kukosekana kwa utakatifu, kukosekana kwa ile hofu ya kumtafuta Mungu. Mara nyingi mashaka huingiliana na maisha yetu pale tunapokosa kuishi kwa njia za utakatifu. Dhambi ndogo ndogo pia zinaweza zikawa sababu za mtu kupata mashaka, ubinafsi, kujiingiza katika mambo yasiyo ya Mungu pia. Katika kitabu kile cha Warumi 6 mstari wa 23 neno la Mungu linazungumza kwa habari ya dhambi inaleta kifo, lakini Mungu hutoa thawabu ya uzima wa milele kwa wafuasi wake. Maana anasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo dhambi inaleta kifo, dhambi inaua, dhambi inaua, inatafuta namna ya kujiona ya kwamba mimi ninafaa sana, kujaribu kuonekana umekubaliwa sana na Mungu wakati maisha na mwenendo wako ni ovyo. Ndugu zangu, ziko njia mbalimbali za kudumisha utakatifu au maisha ya kumtumikia Mungu hata katika mashaka.
Jambo la kwanza ni maombi ya kila siku. Kuwa mtu wa mazungumzo thabiti na Mungu. Omba kama unavyoongea na rafiki yako kila siku, kama unavyoongea na mke wako, mchumba wako kila siku, basi hata mazungumzo na Mungu ni msingi sana. Omba, yaani usisubiri siku ipite. Amka asubuhi, muombe Mungu. Unakunywa chai, muombe Mungu. Unaenda darasani, muombe Mungu. Unaenda kazini, muombe Mungu. Umefika kazini, omba hata maneno mawili matatu, Mungu anasikia. Nasema Mungu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa babaye maombi yasikia. Lakini twajikosesha, twavitumia vibaya, twasahau kuwa tulimwomba Mungu dua alisikia. Mungu anasikia maombi. Lakini pia kusoma neno la Mungu, tukichunguza mioyo yetu na kutuongoza katika njia ya haki. Neno la Mungu ni msingi sana katika kutafakari neno la Mungu ambalo ni msingi sana wa maisha yetu. Kwa hiyo tukiomba, tukisoma neno la Mungu, neno la Mungu ni uhai, neno la Mungu ni maisha. Na Israeli walikula mana. Lakini sisi siku ya leo tunapata neno la Mungu ambalo ni maarifa, linatusaidia kukua kiroho. Lakini kuepuka hali zinazoweza kutushusha, kuondoa marafiki ambao ni vikwazo, marafiki ambao ni ukuta, marafiki ambao ni changamoto, kujitenga mbali katika yale mambo unayoona yanakuharibu ukiwa pamoja na marafiki. Lakini mazingira pia, sio kuwatenga marafiki. Shetani hachukii, Mungu hachukii, hakuchukii wewe, bali anaichukia dhambi iliyoko ndani yako. Mungu hamchukii shetani, bali anauchukia ushetani ulioko ndani yake, uovu ulioko ndani yake. Kwa hiyo pia mazingira pia kuna mazingira fulani na kupelekea utende dhambi. Kwa hiyo kwepa hayo mazingira. Matendo mabaya pia yanaweza kukusababisha ukatenda dhambi, ukamkosea Mungu. Lakini pia jambo jingine ni kuungana na wafuasi wenzetu. Kwa mfano ushirikiano wa kiroho unatuimarisha. Kwa mfano wafuasi wenzetu ni Wakristo wengine. Jumapili nenda ibadani. Hata kama hujisikii kwenda ibadani, hebu nenda tu. Wewe nenda tu, just go. Go to the church. Utakuwa utaimarishwa, kwa sababu kanisa siku zote halijawahi kuwa na dhambi. Kanisa siku zote ni takatifu. Wewe unapokuwa na dhambi, mwenzako hana dhambi. Mwenzako anapokuwa na dhambi, wewe hujatenda dhambi. Kwa hiyo mnanyanyuana, mnaimarishana. Ndio ilivyo, yani ni kupambana, yani ni kujitahidi sana kufika ibadani. Kwa sababu mwanadamu kweli anaokolewa kwa neema, haitokani na matendo yake, ni kipawa cha Mungu. Ni kweli hatukatai, lakini sasa itikio la imani yako ndio hudhuria ibadani, nenda ibadani, omba Mungu, mwambie Mungu, Mungu mimi nataka jambo fulani, jambo fulani, jambo. Bahati nzuri Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Yeye anasema ya kwamba dua zetu yeye Mungu huzisikia daima. Tukiomba tu kwa babaye kwamba baba nataka hiki hiki na hiki, yeye anasikiliza, anasikia. Lakini ishu ya kujibu ni ya kwake yeye. We omba, haijalishi hujajibiwa mangapi, endelea kuomba, endelea kuomba. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa kuna mjane mmoja na tajiri mmoja, ambaye yule mjane alidhulumiwa haki yake. Kila siku alikuwa akienda kwenye ile nyumba ya tajiri na kumwambia tajiri kwamba bwana, nimedhulumiwa, umenidhulumu, umenidhulumu. Japokuwa yule tajiri alikuwa hamchi Mungu, hamwabudu Mungu, lakini kwa sababu ya usumbufu wa yule mama, usumbufu wa kudai haki yake, yule tajiri ikafika wakati akaamua ampe haki yake kwa sababu ya ule usumbufu. Je, itakuwaje kwa Mungu, kwa wale watu awapendao? Kwa hiyo just omba, just do it. Omba, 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 omba. Wakati wote omba, mwambie Mungu naomba, naomba. Hata kama unajihisi kwamba umekosea, mwambie Mungu nisamehe, omba, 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 omba. Bali maisha yako yawe ya kuomba, omba, omba kwa Mungu, omba. Omba tu, Mungu anasikia na utakuja kuniambia. We omba, just do, just omba, omba. Omba, mwambie Mungu naomba hiki, Mungu nimeomba, nimeomba na leo sikati tamaa, naomba, naomba, naomba. Then Mungu atatenda. Lakini pia kwa kuhitimisha tu niseme kwamba utakatifu si hali ya kiroho bali ni silaha dhidi ya mashaka. Kila siku tunapojitahidi kuishi kwa utakatifu tunakuwa na kinga dhidi ya kujaribiwa na hatimaye tunapata ushindi wa kiroho. Kwa hiyo omba Mungu tu kwamba Bwana, naomba nisaidie kuwa na maisha ya kukutafuta wewe, maisha ya uombaji, Maisha ya kukukiri wewe Bwana. Nipe nguvu ya kushinda mashaka na kuishi maisha yanayo kupendeza wewe daima. Na Mungu wa mbinguni atakubariki sana, na Mungu wa mbinguni atakuinua zaidi. Basi nikutakia asubuhi iliyo njema, mchana na jioni iliyo njema, na usiku ulio mwema. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, kushare hii video ili iwafikie na wengine pia. Just omba, omba. Yaani tena omba, soma neno la Mungu. Hata kama wewe soma, omba. Soma, omba. Hayo mengine mwachie Roho wa Bwana.